Idi hii kwamba ni idi ya hija. Jamani, tuelewane, hii ni idi ya kuchinja. Maana yake nini? Ni idi inayokutanishwa na kuchinja. Unatakiwa uchinje ima ngamia, ng'ombe au ghanam. Ghanam kwa maana ya mbuzi au kondoo. Ndio idi hii inasubiana na idi. Haikutanishwi idi hii na idi ya hija. Hakuna mwanachuoni wala kitabu hata kimoja kinachoelezea kwamba idi hii inafuatana na idi na masala ya hija. Idi hii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ameifaradhisha kwetu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwaka wa pili wa Hijra. Hija imefaradhishwa mwaka wa 6, wengine wanasema wa 8, na kauli aliyoichagua Ibn al-Qayyim ni mwaka wa 9. Tizama baina ya hija na idi kuna miaka mingapi? Hakuna kupingana. Idi imefaradhishwa mwaka wa pili, hakuna ikhtilafu. Khilafu hija ilikuwa lini? Basi ima ni mwaka wa 6 au wa 8 au wa 9. Soma vitabu, someni, mtayaona hayo. Sio idi ya hija. Katika riwaya aliyoipokea Mama Safia, mmoja katika wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye aliolewa mwaka wa 3 na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pana mambo mengi akiyafanya hakupenda kuyaacha. Moja katika mambo hayo ni kufunga Arafa. Bibi kaolewa mwaka ngapi? Mwaka wa 3. Moja katika hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mengi ambayo hakuwa akiyaacha ni kumuona mumewe akifunga siku ya Arafa. Wakati huo hija hakuna, Arafa ipo, hija ilikuwepo hakuna, lakini Arafa ilikuwepo mpaka kilipokuja kisimamo cha Arafa kuanzia mwaka wa 6 au wa 8 au wa 9. Huko nyuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga Arafa, akifunga Arafa kwa maana ya mwezi 9 wa mfungo 3. Hija haijaja bado, na haikuthubutu katika kitabu chochote cha sera na wala historia. Hajakuja mwanachuoni wowote tangu kipindi hiko aliyosema kwamba Mtume alitaka kuswali hiyo Idi, alimtuma mmoja katika sahaba zake aende Maka, alikuwa anaangalia watu wamesimama au hawajasimama. Hakuna hiyo Idi ilikuwepo wakati huo. Waislamu, tusomeni vitabu vyetu, tusomeni dini yetu, ili tupate kuwa ni wenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu vile anavyotaka. Tusiumbishwe kwa sababu ya utashi na yale tunayoyasikia au kwa watu wanataka kufanya jambo gani. Hapana, Idi hii inakuja katika walfajiri wa layalin ashr. Idi inaanguka huko walfajiri wa layalin ashr, haijatajwa hija, inakuja katika moja ya zile siku 10 za mwanzo za mfungo 3 kabla ya hija hiyo. Qur'ani imeshuka zamani, hija bado. Nasema walfajiri wa layalin ashri washafi'i wal watri. Hapa watu wajaanza kuhiji bado, idi ishakuja. Na hapa kwa alfajiri na zile siku 10 za mwanzo za mfungo 3, kwa maana tutapata ni siku 10 na michana 9. Piga hesabu, mwezi ukiandama tu wa mfungo 3, ule usiku ni mmoja katika zile nyusiku bora. Hesabu mpaka usiku ule wa kuamkia leo wa jana, ni siku ni 10 tayari, michana utaipata 9. Hili ni jambo tunatakiwa tulijue sana, tulifahamu sana, na wala sio ushabiki, sio ushabiki hata kidogo. Ni jambo la msingi ambalo kwamba mwanadamu wa Kiislamu ana haki ya kusema ni Niwaambie jambo moja kwanza. Moja katika madhara na matatizo tunayoyapata sisi ni kutokusoma. Nani anakwambia nyinyi msisome? Nani? Kwamba dini hii unaweza kuiokota tu. Uislamu, sheria ya Kiislamu tukisema fiqh imekuja kueleza mpaka baadhi ya mambo yanaitwa masailul iftiradhiya. Masailul iftiradhiya ni yepi? Masailul iftiradhiya ni yale mambo ambayo, je, kama itatokea hivi iweje? Basi imeelezea mpaka mambo mengine wewe huwezi kufikiria kama yatakuwa, yameelezwa. Mfano mzuri ameelezwa hata mwanadamu ambaye babake mbuzi, mamake mwanadamu wa kawaida, mama yake kwa bahati mbaya au kwa umalaya kaamua atembee na mbuzi, kisha akazaliwa mtoto. Basi hukumu ya mtoto huyu pia Uislamu umeeleza kabla haijatokea. Wewe ushawahi kumwona baba mtoto bin mbuzi huko mtaani kwenu? Yuko Muhammad bin mbuzi? Abdallah bin kondoo yupo? Basi yupo hayupo, Uislamu ushamuelezea masala yake kwamba huyu Abdallah bin mbuzi anaweza kuwa imamu. Je, Abdallah bin mbuzi huyu tukifika siku kama leo ya Idi ya kuchinja anaweza kuchinjwa kwa sababu babake ni mbuzi? Uislamu umeeleza, haujaacha kitu. Wewe tu ndio unatakiwa usome uyaone haya mengi mengi tu. Ushinde Uislamu kuelezea masala ya TV na simu. Jamani, acheni turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusiifedhehi sisi wenyewe dini yetu, tusiifedhehi. Tupange muda, tutenge muda kwa ajili ya kusoma. Mwenzenu binafsi wanajiuliza, hivi mkiujaza msikiti kama hivi umejaa kutoka huku mpaka kule, huwa najiuliza nyie mmesomea wapi ibada hizi? Kwa sababu madrasa nazijua, vyuo navijua, na wanafunzi na idadi zao nazijua, sioni wingi huu, lakini wote mnaabudu. Mmesomea wapi? Swali binafsi najiuliziaga kila siku mwenzenu. Basi turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tusome. Na ninawaambia kweli, hii sio idi ya hija, sio idi ya hija. Hii ni idi iko ndani ya siku 10 za mfunguo tatu. Idi inaitwa idi ya kuchinja, hamna Idul Hajj. Hailahikishwi idi hii na kisimamo cha kule, wala hailahikishwi idi hii na hija. Hija imekuja mwaka wa 6 au wa 8 au wa 9, maneno ya wazi, kafungue kitabu chochote cha historia. Lakini idi hii imeanza kuswaliwa mwaka wa pili. Ilikuwaje? Arafa ilianza kufungwa mwaka wa pili, ilikuwaje? Hapa katikati ilikuwaje? Wala hakuna idi ya BAKWATA. Nitabaki kwa huo msimamo wangu, hata BAKWATA ikifa, hata ikienda kinyume na hivi, haiwezekani. Mwezi 9, na wanazuoni wote wanakwambia ifika mwezi 9, mwezi 9 wa mfungo tatu ni siku.